Nilikuwa naona Isaac Rutto leo kwa gazeti ameanza kutuongelesha sisi, anasema nyinyi watu wa Jubilee, nyinyi watu wa Jubilee. Na juzi alikuwa anatudanganya ati bado ako Jubilee, kumbe yeye asharuka dirisha, anaongea kutoka mbali kando ya maji, anaambia sisi nyinyi watu wa Jubilee, kwa sababu yeye mpango yake ile ya referendum imejulikana sasa wazi ya kwamba mpango ilikuwa ni kushikana na yule jamaa ili wafanye mazingaombwe yao kidogo, katengeneze kachama kidogo, ndio wasukumane. Ndio unaona Isaac Rutto anazunguka Homa Bay, Kisumu, Homa Bay, Kisumu siku hizi. Na juzi alisema maneno ambayo sisi tumesema kama viongozi tumekataa. Mheshimiwa Deputy President, nashukuru kwa sababu ya kuwa mtu wa humility, mtu mwenye kunyenyekea, mtu mwenye ulionyesha juzi ulipoachiwa kiti ya kwamba uko na heshima kwa rais. Lakini niliona Isaac Rutto juzi ati anapiga kifua anasema ati Deputy President ako na makesi kwa Hague, wache yeye asunguke na hiyo makesi. Matusi ya aina hiyo hatutaki. Lakini akifikiria ya kwamba kesi ya Hague ni kama ile mkono ya mtu fisi alikuwa anangojea, na kama anangojea ndio arithi uongozi kwa Kalenjin kupitia hiyo mkono, anakifikiria yeye ndio fisi, asahau. Kwa Kalenjin hiyo sio njia yenye uongozi inapeanwa.